Yes, mambo vipi mwanafamilia wa Football Extra? Kama bado hujabonyeza na subscribe, gusa hapo ili wa kwanza kupata taarifa ya michezo na burudani. Bwana, kuelekea mechi ya dabi ya Kariakoo siku ya ngao ya jamii tarehe 16, Mo Dewji afika kambini katika uwanja wa Mo Arena baada ya mazoezi na kutoa mkwanja mrefu kwa wachezaji wa Msimbazi na ahadi kubwa sana kwamba baada ya ushindi huo ambao utapatikana siku ya Yanga au siku ya ngao ya jamii, niseme hivyo, ni kwamba watakwenda kupokea bonansi kubwa sana. Kwa mashabiki wametiwa morali wa ajabu, kwa tutarajia kuona siku hiyo kuna mtu anaenda kufa goli nyingi. Je, Simba atakwenda kushinda au Yanga atakwenda kushinda? Nikiangalia baada ya hapo kuna kikosi ambacho watu wengi wanatarajia kukiona siku hiyo. Ngoja nikwambie hapa moja ya kikosi ambacho mwalimu Fadu ameenda kwenda kukipanga baada ya tizi nzito katika uwanja wa Mo Arena siku ya leo ni kama ifuatavyo. Yes, golini utampata mwamba Pinpin Kamara, pembeni utampata mwamba Shomari Kapombe, baba show me the way. Upande wa kushoto utampata Mringo, katikati utampata namba 4 Rushine De Reuck pamoja na Hamza. Katikati pia hapo namba 6 na namba 8 utampata Kagoma na Kante. Lakini kwa upande wa juu namba 7 utampata Neo Maema. Upande wa katikati hapo 9 utampata Jean Ahoua. Namba 10 utampata Black Lion aka Jonathan Sowah. Juu kabisa utampata Elie Mpanzu. Licha ya kupewa bonus nyingi na ahadi nyingi, lakini pia mdhamini wao Jayrutty ameahidi milioni 100 katika kikosi cha Msimbazi endapo Msimbazi ataweza kumfunga Young Africa siku hiyo. Watakula donge nono la shilingi bilioni 100 kutoka kwa mdhamini wao wa Jayrutty. Jayrutty alisema kwamba hii ni mechi ya kwanza ya dabi ya Kariakoo toka wamekuwa na udhamini huo. Je, tunatarajia kuona ushindi kwa wachezaji, ushindi kwa timu, ushindi kwa mashabiki. Na ukiangalia mashabiki walivyojitokeza siku ya Simba Day. Kwa hiyo ili kuendeleza raha ile ambayo waliipata mashabiki, wachezaji wametiwa morali mkubwa kweli kweli. Inatakiwa milioni 100 idondoshwe hapo mezani baada ya kuibuka na ushindi dhidi ya Young Africa katika mechi ya ngao ya jamii. Wewe niambie hapo kwenye komenti kwa kikosi hicho ambacho mwalimu Fadu amekipanga baada ya mazoezi mazito, lakini pia baada ya ugeni wa Mo Dewji kufika kambini, unadhani je, maneno ambayo amewatia motisha Mo Dewji kuelekea ngao ya jamii, unadhani nini ambacho kinakwenda kujiri? Simba atakwenda kuibuka na ushindi dhidi ya Young Africa au nini ambacho kinakwenda kujiri? Ukiangalia kikosi cha Young Africa kimeshiba, na ukiangalia siku ya juzi katika Yanga Day mwalimu aliwahifadhi wachezaji wawili, huyo ni Pacome Zouzoua pamoja na Clement Mzize ili wasiweze kuumia. Maana yake ni nini? Ile ni tekniki ambayo mwalimu aliweza kuificha ili mwalimu Fadu asiweze kugundua mbinu ambayo anaweza kwenda kuitumia hivi karibuni au katika wachezaji hao Mzize pamoja na Pacome Zouzoua. Mimi sina la ziada, ngoja tusubiri tuone nini ambacho kinakwenda kujiri. Je, tizi kubwa ambayo amepiga katika uwanja wa Mo Dewji, ushindi unaibuka kwa namna gani? Tutasubiri tuone siku ya tarehe 16. Mimi sina la ziada, cha msingi tubonyeza neno subscribe hapo ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa michezo na burudani. Bye bye.